Mtazamaji, Kituo cha Kitaifa cha Kupambana na Ugaidi kinabuni mbinu ambayo itapunguza visa vya ukatili nchini. Kulingana na Afisa Njenga Miiri, uratibu wa kisheria utahusisha kaunti zote 47 na unatarajiwa basi kupitishwa katika mabunge ya kaunti kabla tu ya kuanza kazi.
Utakuta mtu kama mimi ambao I've sponsored over 1000 students, around almost 36 students at the university na wengine in secondary school at individual level. So you see, if you want to help, let it start from individual. Tusikae tuseme mpaka donors wakuje ndio tutaweza kusaidia community yetu. So me, I'm an MCA and now kuna MCAs wengi sana. For example, if I have a football team like what I have now ya overage, niko na ingine ya wasichana na niko na ingine ya watoto wadogo, and they get salary. So how many youth am I able or are in my hands ambao wangeenda kufanya mambo mengine? For example, kama kuna tournament ya mpira, wale vijana they'll prepare themselves for that tournament, so they'll not engage katika mambo ambao ni vices za kuweza kuleta uhalifu. Na hata kukiwa na mpira, kuna watu watakuja kuangalia mpira on that particular day. So many people will come to watch football, watakuwa wamesevika, wamesaidika kutokana na uhalifu wa nje. Hata wale wahalifu watatoka kule nje, watakuja kuangalia mpira. So utaona kwamba in one way or another tumepunguza ile crime rate. So what I'm encouraging ni kwamba viongozi tujitolee kushika vijana wetu. Kama unaweza kushika vijana 100, 200, 300, of course huwezi kushika wote, lakini mimi nikishika 100, mwingine 100, mwingine 100, tutakuwa tumesaidia pakubwa. Wale donors pia wakija nao washike wale ambao hawajashikwa. Matatizo mengi ya vijana ni kubwa, kwanza msingi ni idleness, hawana kitu cha kufanya, ndio inawafanya wanaenda katika haya mambo ambayo hayaeleweki. So unakuta mtu atakwambia ajira, ajira ni kwamba hana kazi ndio anafanya mambo mengine. Utakuta mihadharati, all these are result of idleness. Haya ndio matatizo makubwa sana kwa vijana wetu.
Mimi kitu ambacho nataka niwaambie wazazi wachukue majukumu yao, na pia vile vile sisi kama County Assembly ama Kilifi County tukiungana na Mstahiki Gavana, nitahakikisha mimi nimepeleka mswada pale bungeni ili tuweze kupeleka programs kule mashinani, hawa wazazi wazidi kuelimishwa, manake wengine wanakosa ile knowledge, wengine hawajui majukumu yao. Okay, wewe ni mzazi unajua jukumu lako kama mzazi, lakini kuna wengine ufahamu hawana. Kazi kwa Vijana it was on the national government, lakini baada ya kuwa rais mpya ameapishwa, ule mpango wa kupeana kazi kwa vijana ulitolewa. So we can do it as a county assembly kwa sababu vijana wa Kilifi ni vijana ambao walipiga kura na ni vijana ambao wanastahili kuenjoy the current government. So mswada wangu ulikuwa nataka kupeleka bungeni ili tuweze kuintroduce the Kazi kwa Vijana as a county.